Wenye taaluma hiyo wakafanya hiyo evaluation, wakafanya tafiti za kiuchumi, wakapiga tathmini yao, wamekuja na hiyo 100B. Wewe Shabani unabisha kwa kigezo kipi?
Kuna time ukiwa dereva unaweza ukaenda sehemu ukakuta dimbwi la maji kuna matope, ukakanyaga ukaona napita, akaja abiria wako akakwambia hapo ukipita gari na nasa. Na kweli ukipitisha gari inaenda kunasa, na dereva alisema ile gari inapita. Dereva anatetea kwa sababu kashachukua hela. Wale kuna sehemu wanatoboa, kwa hiyo wanaongopea, wanawavalisha kilemba cha uongo ili mradi waamini, ili watu wachanje. Sasa mimi niwaambie, hata wazikiri uchi, hata wafanye nini, thamani ya klabu yao ifiki bilioni 100.
Wana mchezaji dola milioni 2 ujue.
Mimi
Clement Mzize wamekataa dola milioni 2 ujue Shabani.
Kaka Clement ni bodaboda, alikuwa bodaboda, leo mchezaji. Akili yake hicho kibodaboda. Bodaboda hapa hili lori anasema anajua atapita na bano anakufa. Na ndo akili zao. Leo thamani ya Clement haifiki hiyo thamani. Ingefika hiyo thamani ya Clement wangechukua hela. Huo ndo ukweli. Tusiongopeane na hawa watu. Kama ndo kweli wamefika hiyo thamani, basi watakuwa wamempotezea malengo ile mtoto. Ila mimi na uhakika ile thamani hiyo Clement hajafika hiyo thamani. Waongo.
Wao Young Africans 100B ni uongo, ila 20B za Simba ni kweli.
Mohamed Dewji hajasema thamani ya Simba ni bilioni 20. Mohamed Dewji kama mwekezaji na ni mwanachama na mkeleketo wa Simba kasema anaweka kama yeye kwenye hisa bilioni 20, sio thamani yetu. Inawezekana isifike bilioni 20 au inawezekana ikawa bilioni 20, lakini hakusema kwamba thamani ya klabu ya Simba bilioni 20. Hapana, hatuzungumzi uongo.
Wewe unaona ni ngapi thamani yetu?
Thamani ya hivi vilabu bro hazifiki hizo hela. Mimi leo nimekupa mfano. Watu wanasema asilimali watu. Asilimali watu hawa ndio hao ambao kodi hata ada wanachama hawalipi. Leo umeona wale wanatangaza wana wanachama wengi. Wanapoingiza wanachama kweli wanapata hela. Wale wanachama wakishaishi kulipa ada ya mwezi 1000 hawana hiyo hela. Si umeelewa vizuri? Huo ndio ukweli wa hivi vilabu. Na sio nawazungumzia wao.
Thamani ya
Sikiliza nikwambie, mimi nazungumza ukweli.
nakusikiliza Shabani.
Nazungumza uhalisia na Watanzania walijua hili. Wanachama wa vilabu vya Simba na Yanga asilimia kubwa hawalipi ada kwenye vilabu vyao. Ila ukiwaingiza na ile wanachama ile ndio pale mtu ukimwambia 22,000 analipa. Ila baada ya pale kwa mwaka 12,000 hawalipi, mara nyingi wanalipiwa na viongozi kwenye mikutano. Sasa wao ada hawawezi kukusanya kwa sababu moja. Kwenye matawi wanaenda watu watano ambao ni viongozi. Wengine wote mbugila mbugila, wapiga debe, hawahusiki. Wanahusika watano viongozi. Wengine wote mbugila mbugila, wana kadi kama bosheni. Yaani kama kadi ya kliniki ushakuwa unakuwa nayo. Mimi kadi yangu ya kliniki hapa nimezaliwa Ocean Road. Ile haina faida. Kadi maana yake uipambanie klabu yako kila sehemu, hata kwenda kutoa mawazo, una wazo. Haya, huyo kiongozi uliyempa mawazo kaenda kule kachapa bahasha, anaambiwa wazo lile lipinge. Akiingia kwenye mkutano akienda kupinga, wewe utamfanya nini?
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako sasa. Kwa mtazamo wako wewe sasa. Ukiitathmini Simba Sponga yako, achana na kwa mwekezaji ambako amesema B20, kwako wewe Simba Sponga thamani yake kiasi gani?
Tufanye hivi, mimi napiga hesabu ya haraka.
Tupe hesabu ya haraka.
Then tuna majengo mawili. Kila jengo tufanye tunauza bilioni 7.
Kwa nini ya wenzako ile bilioni 5 hela kwako 7?
Kule thamani yake na kule Kariakoo tofauti.
7 7 14.
14 mawili. Eneo la Bunju tufanye umeuza bei kubwa kabisa labda bilioni 3 au 2. Tena hiyo kubwa.
Wewe unauza ngapi ukiwa wewe sasa Shabani unaenda kuuza hapa?
Yaani mimi ndo nimeuza bei kubwa pale labda bilioni 2 au 3. Tufanye 3.
14.
Tufanye 3 17.
17.
Sawa, haya. Mali zingine zote za kawaida. Basi milioni 150.
17 na chenchi yake.
Sasa kwa nini nimwambie mtu Simba ina thamani ya bilioni 50? Si uongo?
Kwa hiyo thamani yenu ni bilioni 17 na chenchi.
Simba na Yanga wasiwaongopee watu waongo. Wao wako kibiashara. Kama wanajua thamani ya hivi vilabu, leo wale wapigaji kwa sababu gani? Jezi ya Yanga kila jezi wale wanapata 1300. Wale kweli wale wana huruma na klabu? Wale hawana huruma na klabu. Kama kila jezi wanawapa 1300, jezi wanauza 45,000, wewe unapewa 1300, wewe una akili timamu?
Simba wanapewa shilingi ngapi?
Simba umeona yule Jeruti mzigo aloweka.
Wanapewa shilingi ngapi?
Simba wanapata hela nyingi sana katika jezi yao.
Ndio, kwenye jezi moja wanapata shilingi ngapi?
Simba ukipiga hesabu piga sasa wewe. Ngoja nisikiza nikwambie. Simba miaka 5 mkataba wa jezi tumeingiza bilioni 38. Kwa mwaka Simba tunachukua zaidi ya bilioni 5 na point. Wale hata bilioni 2-3 haifiki kwa mwaka. Kwa sababu kila jezi wanapata 1300.
Bajeti yao ya msimu ujao ni bilioni 33. Kacheka, kacheka. Kacheka.
Kwani mbona anapenda kuongea uongo sana kwa nini? Wameshindwa kwenda pre-season. Wameshindwa kwenda pre-season. Wataweka bajeti ya bilioni. Kama una bajeti ya bilioni 33 umeshindwa kwenda pre-season, basi hata Kenya.
Lakini wao wamechagua kuwepo hapa kwa sababu wamekuwepo mara zote na wamepata matokeo mazuri.
Hamna mtu anayetaka kubaki nyumbani wakati anajua ukienda nje timu yako ina relax, wachezaji wana relax na wanafanya mazoezi bora. Ni uongo. Wameshindwa kwenda, ndio maana Kigamboni walikuwa wanadaiwa, wameomba, wamerudi tena kwenye manyani na mavumbi. Uwanja wa Kigamboni ni hatari kwa afya ya wachezaji kwa sababu wakifanya mazoezi, Kenta ikitoka Kimbiji imebeba bilinganya, imebeba nyanya, imebeba bamia, ikipita pale vumbi lote linawafuata wachezaji katika kifua.
Kigamboni gani kwanza unaizungumzia?
Avic Town walikuwa wamefukuzwa, wameomba na wamerudishwa tena. Simba tumeenda Avic Town, kama hujawahi kufika, mimi nimefika na kwenye mazoezi yao nimefika.
Hii tunatupa za ndani hizi kaka. Tumeshafika kule.
Uwanja wa Avic Town, barabara hii hapa, uwanja huu hapa. Vumbi lote linalopiga pale la malori linawapata wachezaji muda wanafanya mazoezi. Kambi ile bora ile. Watu wameenda na watu wameenda na Ismailia.
Wanahitaji utulivu Kigamboni.
Vumbi unalitafuta. Wametoka hapo watu wameenda Cairo. Vumbi unalitafuta.
Msimu uliopita mlikuwa mpaka Uturuki na ubingwa mkakosa.
Simba tumecheza fainali ya shirikisho.
Ubingwa wa ndani.
Ubingwa wa ndani hiyo sio tatizo, tulibeba miaka 4. Ila heshima yetu ni kubwa sana nje.
Shabani, hilo tatizo bana Shabani bana.
Heshima yetu si iko nje. Oya, nisikize nikwambie kitu. Ngoja. Kafu katika renki zao wanachukua pointi za ndani.
Shabani, simama hapo hapo. Simama hapo hapo Shabani. Wewe ni baba wa familia.
Ndio.
Ukipita huko nje watu wote wanakuheshimu. Ukirudi ndani huko hakuna anayekuheshimu, anakuchukulia kwa kawaida tu. Hii inakuwa ina thamani gani ya wewe kuwa unaheshimika huko nje wakati ndani uheshimiki?
Familia yako haiwezi kukosa kukuheshimu.
Ndio sasa wewe hujaheshimika kwa mara nne.
Yaani kama unaheshimika nje, familia yako haiwezi kukosa kukuheshimu. Hata nje ukifanya ovyo, familia yako inakuheshimu. Ndio maana unakuta baba hata akiwa mwizi, akikutwa sehemu na mtoto wake mkubwa anapigwa, huyu mwizi babako. Mtoto anakubali wapigwe wote, anasema baba sio mwizi, hata kama anajua mwizi.
Si wewe sasa unatuambia uko nafasi ya 5 lakini huku ndani watu wanapiga tu. Mara 5 mfululizo ujue Shabani.
Nani anatupiga? Sisi tuliwapiga miaka 7.
Wao mara 5 mfululizo.
Sisi tumewapiga miaka za darasa la kwanza tunawatandika. Wamejitahidi sare. Yes.
Tarehe 16 wanakuja tena wanasema wanapiga pale pale.
Wametaka kichwa, tushamaliza shughuli ya kichwa, tunasubiri wakati.
Kichwa mtawapa.
Tayari tushakiandaa kaka. Na mimi ninavyokuambia sasa hivi mwili unaongezeka kwa sababu nimekula mikaranga mingi na miogo mibichi.
Taftisha mashhula.
Yaani inshallah, mimi nasema tuseme inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie hiyo hiyo tarehe 16 basi kila kitu mujarabu ushaandaliwa na sasa hivi ukienda madukani mikongo imeisha, tumepiga vizuri.
Inshallah.
Tarehe 16 tunaenda kumaliza jambo. Mimi niwaambie tu, wametaka kichwa tutawapa kichwa bila wasiwasi na tutawanyoosha vizuri. Ila tuwaambie waache kuwaongopea wananchi. Si wananchi wale? Waache kuongopea wananchi, najua ni watu wa hali ya chini. Timu yao imeanzishwa na wabeba mizigo. Ndio maana wameitwa wananchi. Wasiwafanye hawana akili kwa sababu wanabeba mizigo. Ujue timu yao imeanzishwa na wabeba mizigo wale, kilo 700 mtu anaweka hapa. Yeye mwenyewe ana kilo 80. Wewe unafikiri akili itakuwa sawa? Kwa hiyo mimi niwaambie si Sunderland. Wazungu wale walotoka Ulaya tuna akili nyingi sana, thamani yao haifiki bilioni 100. Waache uongo. Na wale hawajamzuia Mzize, wale kama wangekuwa na uwezo wangemzuia Fiston Kalala Mayele. Alitaka 35 milioni mshahara, wameshindwa. Wale wasema mlipa Mzize 40. Wallahi lazima mimi nakwambiaje, Mungu yupo na maisha yaendelee. Mungu aseme hivi, asichukue maisha yetu mapema. Nampa miaka 2 Clement, baadaye atakuja kutuhadisia vijiweni.
Bana, taarifa anaipata, yupo hapa ujue.
Atatuhadisia vijiweni, si ubomu. Atatuhadisia vijiweni kwamba wale jamaa mimi walinishawishi, walifanya, si unaona wengine mtu kaondolewa chama sasa hivi na ndo anaanza kusema
Anachukua zaidi ya 40 ujue, ndo mchezaji anachukua hela nyingi Yanga Afrika.
kwenye mdomo, lakini katika makaratasi sio 40.
Kweli.
Wewe Shabani, mbona kila kitu unapinga?
Huo mdomo bwana, huo mdomo.
Wewe mbona kila kitu cha Yanga Afrika unapinga?
Klabu wamba wa kulipa gharama kubwa kwa wachezaji ni Azam FC.
Wao wanasema Mzize ametaka kuondoka, wao wakakaa kijana zungumza naye huko, wanachofuata ni nini? Ni maslahi. Basi sisi tunaboresha maslahi.
Mwenyezi Mungu ambariki na hiyo milioni 40, kila la heri inshallah.
Waislamu sema inshallah.
Lakini ukweli utajulikana. Mimi niseme hivi, Waislamu katika milioni 40 ya Clement tuseme inshallah. Lakini Mwenyezi Mungu na ndo analijua na wao ndo anajua si.
Inshallah.
Ila mimi niwaambie, waache kuwaongopea waliokuwa wengi, wachache wanaoingia katika mkutano. Ndio maana sisi tulikataa mambo ya kuingiza wachache kwenye mkutano. Bahasha ikipita unaenda kuitikia hata kama kitu cha uongo. Si umeona hili limepita, alisema atajenga uwanja bana. Naona karudia tena, amerudia tena.
Si wiki mbili. Baada ya wiki mbili
Wiki mbili wakati toka aliposema mpaka sasa hivi anamaliza muda wake anajenga uwanja.
walikuwa wanasubiri tathmini watu wananili na waziri amepiga simu pale pale wa ardhi,
Waziri wa nini? Simu hiyo sio shida.
si kwa ajili ya kuidhinisha.
Kuna kipindi yamekuja magreda, yametimua, wameweka magreda na wakapiga picha magreda wakasema kesho wanaanza. Mpaka leo mwaka mmoja na nusu. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuseme inshallah.
Waislamu sema inshallah.
Inshallah.
Tuweke bunzi hapa.
Shukrani sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Naam.
Habari ya Mwanza?
Habari ya Mwanza, namshukuru Mungu. Salamu zenu. Naam.
Kuna kipi ambacho Mwanza huko sasa hivi kinachoendelea huku? Ni Simba Day imetawala.
Ya, ni kweli wakati umefika kwa ajili ya Simba Day. Kwanza nijitambulishe kwa wengi wasionifahamu, naitwa Ashraf Mukadam, mwenyekiti wa mkoa wa Matawi Mwanza Simba Sports Club.
Okay.
Ya, wakati umefika ambaye sisi wana Mwanza tumeondoka jana majira ya mchana saa 8 na tumeingia leo alfajiri hapa jiji la Dar es Salaam. Nimeongozana na wanachama wangu viongozi wa matawi watu 35 katika basi letu. Na jioni ya leo kuna kosta nyingine ambaye itaingia kwa upande wa Mwanza ambaye ni viongozi wa matawi kuelekea katika Simba Day yetu. Mwaka huu tumeamua kuvunja rekodi. Tumeanza kutoa sadaka yetu kama Mwanza mbalimbali kwa upande wa Buchosa, halmashauri ya Buchosa. Tulitoa sadaka katika shule ya msingi na kusherekea Simba Day Mwanza kabla ya kuja Dar es Salaam. Na tumeamua kuja mapema hii kutokana na kuipa sapoti makao makuu katika kutoa sadaka mbalimbali kwa vituo vya yatima kama ilivyo siku ya leo. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia mapema, tumeshirikiana na wanachama wetu wa Dar es Salaam na kila kitu kimeenda vizuri, na kama unavyoona siku ya leo wote tumejumuika, tuko pamoja na wanachama wa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jana kulikuwa na tukio la watani wenu bwana. Inaonekana wamewapiga KO ya kutosha sana. Thamani ya klabu yao bwana ni bilioni 100, mara 5 zaidi yenu. Pengine hili swala kama hili wewe umelipokeaje?
Ndugu mwandishi, hata mimi naweza nikaropoka, nyumba yangu ina thamani ya bilioni 200. Leo mimi nimeshindwa kumiliki uwanja, unaenda kutangaza klabu ina thamani ya bilioni 100. Hii kwa akili yako haikuingilii. Kwa hiyo ndugu zangu wanayanga wamekaa kama pumba kudanganywa na viongozi wao. Mimi niseme kwamba Yanga mdomo wanao, kwa hiyo kuongea ni mali yao. Hamna cha thamani. Una maana unataka kuniambia kwamba klabu ya Al Ahly imezidiwa na klabu ya Utopolo kwa thamani ya bilioni 100? Hapa tunakwenda kudanganyana. Huna uwanja leo, umeshindwa kumiliki uwanja, unaenda kusema kwamba leo una thamani ya bilioni 100. Hapo tunakaa tunadanganyana kaka.
Okay.
Yeah.
Al Ahly ameshika nafasi ya kwanza pale, Yanga nafasi ya pili. Pengine unaiona nyinyi mmepigwa bao sehemu gani?
Hatujapigwa bao baba. Simba ni timu kubwa. Simba inaheshimika Afrika nzima na hata nje. Hakuna asiyejua Simba. Mimi niseme hatujapigwa bao. Kila mmoja anazungumza ya kwake. Leo umeshindwa kumiliki uwanja, utakuwa na thamani ya bilioni 100? Labda uniambie Mamelodi ndio atamzidi. Lakini usiniambie kama Yanga leo ana thamani ya bilioni 100.
Okay.
Tusidanganyane hapo kaka.
Kwa hiyo Yanga anaweza kumzidi Mamelodi.
Hapana. Hana uwezo huo kaka, hana uwezo huo.
Lakini ameonyesha kwamba ni jinsi gani alivyoweza kukabiliana na hii changamoto mpaka anakuja kufikia kwenye hiyo level.
Hana uwezo. Hawezi kufikia katika ile level. Simba tunarudi ndugu yangu.
Anachukua ubingwa mara 4.
Akachukua mara nne, hata kipindi cha miaka ya nyuma, miaka 7 alishinda kutufunga. Miaka 7 aliteseka kumfunga Simba. Mimi niseme tunarudi upya.
Okay.
Tunarudi upya, na kwanza nawapongeza viongozi wangu wote kwa usajili waliofanya na pia hata kwa vazi la jezi walioitolea kwa ajili ya Simba. Kwa kweli tumechukua hatua kubwa sana. Niseme pia niwapongeze sana sponsor wetu Jayrutty na Betway, na pia niwapongeze viongozi wetu Na pia nimpongeze kiongozi wetu, mzee wetu ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa bodi, Mohamed Dewji. Mzee wangu kanirudishia vijembe viwili, Mr. Magori na Barbara Gonzalez, ambaye nimefanya nao kazi Mwanza miaka 4 iliyopita, na leo hii wanarudi, waliniacha na wamenikuta, na bado mimi ni mwenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo ninahakikisha kwa wanachama wangu wasiofu kwa upande wa Mwanza, ushirikiano na utaendelea, na kwa mapenzi tutashirikiana kuhakikisha Simba inafika mbali mwaka huu.
Lakini watani wenu wanasema wale viongozi ambao wamerejeshwa na Mohamed Dewji hawajawastua.
Hapana, hapana, hiyo ni maneno yao. Mimi nikwambie, mwaka huu wasahau. Shahidi tarehe 16 tutaona nani mjeuri tarehe 16.
Lakini wamewaandalia kirungu cha kuwapiga kwenye kichwa.
Waandae rungu, waandae. Mimi naandaa kenge kutoka Mwanza Lake Victoria.
Bwana wewe.
Ushindi utapatikana na ubingwa wetu mwaka huu. Naam.
Mko tayari kupigwa kwenye kichwa?
Kichwa sisi tunamwekea jitu refu kama goli wa.
Sawa, tuwaambie sasa wana Mwanza kuelekea kwenye Simba Day. Pengine una ujumbe gani wa kuambia wana Mwanza?
Mimi niseme kitu kimoja, lengo letu la kuja mapema sio kuingia uwanjani siku ya Jumatano. Tunataka kuhakikisha tunaitoa support kwenye klabu yetu, tunataka kutoa support kwa wachezaji wetu, kuhakikisha siku 4 tulizokuwepo Mwanza, Dar es Salaam hapa, tunahakikisha tunatoa support, tunaungana pamoja kwenye Simba Day hii. Na pia niwahakikishie Mwanza siku zote tuko nyuma ya klabu yetu, nyuma ya timu yetu. Mapenzi ya Mwanza yako juu sana kwa timu yetu. Na wengi wao wanaikuja Mwanza wananifahamu vizuri. Leo nina miaka kishie Mwanza tuko vizuri, tutatoa support ya hali na mali popote timu inapokwenda tuko nao. Na Simba Day hii tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunamaliza vizuri Simba Day, na tupo mpaka ngao ya jamii ambayo itachezwa tarehe 16. Kwa hiyo tupo hapa mpaka Jumapili ijayo inayokuja.
Okay.
Yeah.
Hivi nyie hamuogopi watani wenu wameandalia bilioni 33 msimu huu?
Hatuogopi ndugu yangu, hizo bilioni watakaa nayo kwa maneno, hatuogopi. Tuko vizuri na tunahakikisha Jumamosi tarehe 16 tunatoa kimasomaso. Naam.
Mna imani kubwa sana na timu yenu.
Tuna imani kubwa sana na viongozi wetu kwa maandalizi waliofanya, na sisi kama wanachama hatuwezi kupisha kuwa nyuma kusaidia timu yetu. Lazima tutakuwa bega bega kusaidia wachezaji wetu na timu yetu kwa ujumla.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana. Nashukuru.